Baba yetu uliye mbinguni.
Mimi ndio maana sikagi na vijana wauni wauni. Ukiona nimekaa nao tunajadili mambo ya msingi. Mkikaa tu mnaje ngono ngono tu. Vingono ngono. Mwanaume mwanaume tu, umemwona yule bwana kama transformer kapita yule dada bwana kama transformer kajaza vya kiuniuni. Kesho na kesho unaambia hii nguo usivae mbele ya babako. Sasa mbona ulikuwa unamvalishaga kio kipindi cha utoto? Na watoto wengine ndio hivyo, shetani jinsi alivyokuwa mbaya. Juzi kuna mama alikuwa analalamika Kenya, mwanae kaipokonya ndoa, yani mwanae kumzaa anatembea na babake mzazi. Mama analalamika, mwanangu kanivunjia ndoa. Sasa inawezekana alikuwa anamlea kwenye maadili ya kizungu. Wale washachanganyikiwa wenzetu zamani wale, tusiwaige. Ukitaka kuona umechanganyikiwa, angalia mwanaume anamuoa mwenzake mwanaume. Ukitaka kujua umechanganyikiwa, angalia wanafanya mapenzi na mbwa au mpunda, ndio ujue. Sisi bado tunaona hivi, mbona Ulaya wanavaa? Mbona Ulaya? Ukiambia hiyo nguo ni usivae, mbona Ulaya wanavaa? Wewe wa Ulaya unafikiri mbinguni kuna Ulaya? Mbinguni kuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Sawa, watumishi wa Mungu. Haya mambo yote modern western culture, lazima tukatae western culture. Hizi culture za magharibi, hizi tamaduni za magharibi, kimbia, zikatae, hazina mamlaka. Mtoto wa kiume unavaa hereni, we mwanamke unataka kuchumbiwa, lazima tukimbie. Mtu unavaa hereni, ni ajabu. Mwanamama umekuja kanisani umeokoka, baadaye una sikio lina matobo mawili ya hereni, yani hapa na mwingine hadi hereni nne, yani tobo lote limekaa. Si Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Mwingine anaweka kipini hadi kwenye ulimi, kipini. Haya yote ni ubatili mbele za Mungu aliye hai. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, liheshimu. Hekalu la Roho Mtakatifu havikai vinyonge, havikai visivyoeleweka, vinakaa vilivyo vitakatifu, havikai dhalimu, haikai dhambi, haikai pornography. Ukiona kijana anawaza kuangalia picha za uchi, ujue hilo wazo lilianza mapema. Hilo wazo lilianza kwa sababu ya uhuru wa wazazi wake, wanampa uhuru zaidi. Na sasa hivi kuna industry za mapepo wanaandaa mapicha hayo. Mtu mama umeolewa na wewe unaanza kuambia na najifunza mbinu, najifunza mbinu, ushindwe kwa jina la Yesu. Nenda kununua picha chafu, unasema unajifunza mbinu za nini za kipepo pepo. Mimi mwinjilisti huwa nakemea, nasema sioni kinyaa. Ni Yesu mmoja, hahitaji kitu kingine cha ziada ili kumtambulisha. Yeye tayari anajitambulisha. Huyu Yesu nyinyi tunamwangaliaga pale, tunapoangaliaga vile vitamthilia vya kina nani Brian Deacon, yule Mwingereza aliyeti picha ya Yesu mwaka 78 79. Tunapomwangalia tunaona yeye kaona aibu si kwa ile picha, kasulubiwa na kanguo. Yesu alisulubiwa uchi, bila nguo, bila boxer, ujue. Uchi, ili mimi na wewe tupate heshima. Halafu leo kile nguvu ya pale msalabani tunaiaibisha hivi kweli? Tunafanya dhambi, tunatukana, tunazini, tunafanya uasherati. Mwingine akizindua mwaka kazindua mwaka mpya kazindua na kabwana huko guest. Halafu unategemea mwaka huo utabarikiwa. Laana zitakujilia tu na utalaaniwa katika jina la Yesu, kwa sababu umeanza na mapepo, umekaribisha na mapepo. Tubu, tengeneza. Anakuja Bwana mkubwa. Haleluya. Wakati namalizia, watumishi wa Mungu, uko hapa, maisha yako hayampendezi Mungu, unataka kutengeneza, simama ili siku ile usiachwe. Simama mtu wa Mungu hapo ulipo, unaposema niko tayari kutengeneza na Yesu. Wasiokuwa na Yesu watakaa mule mule, wasiokuwa na Yesu. Lakini tulio na Yesu tutafufuliwa pamoja kwa mwaliko mkuu wa malaika wa ile panda. Tutaondoka na Yesu, tutaondoka juu, tunaruka kama ndege, tunaenda kumlaki Bwana mkubwa. Wale ambao walimkataa Yesu, wale ambao walikuwa wanakuja kanisani kwa mazoea, anakuja tu anajua kanisa lake jina lake limeandikwa na kumbe hajaandikwa. Yule mtu ambaye anajua kumbe kuna mwingine ameandikwa kwenye kitabu cha kanisa, hajaandikwa mbinguni, huyo ataachwa. Kumbe kuna mwingine ameandikwa kwenye kitabu cha serikali kwamba ni mfanyakazi, huyo ataachwa. Yesu naye anaandika wali wake.
Wangapi tuko tayari kutengeneza na Yesu? Usiogope. Uko tayari? Amina. Mtumishi wa Mungu, karibu mbele, umefanya jambo jema. Sogea tu hapa, tutengeneze na Yesu. Narudia tena, kama kuna mwingine yuko hapa anataka kumpa Yesu maisha, au ulirudi nyuma, maisha yako haeleweki, usimwonee mtu aibu hapa, usimwonee mtu aibu hapa. Mwanadamu hawezi kukusaidia, hawezi kukusaidia. Mwanadamu hana mbingu, ila Yesu Kristo ana mbingu. Mwanadamu hana mbingu, ila Yesu ana mbingu. Yawezekana unasema una dini yako unaipenda kuliko Yesu. Yawezekana dhehebu lako unalipenda kuliko Yesu. Nataka nikwambie, Yesu haji kuchukua dhehebu, Yesu haji kuchukua dini. Yesu anakuja kumchukua mtu aliyeokoka. Wangapi wako hapa tena? Narudia hiki elimu, maana nimehubiri kiinjilisti, kiualimu. Sasa walimu wana huruma. Wangapi wanahitaji kuokoka tena? Yaani hapo ulipo umekaa, kuna mwingine eti ana sita. Usisite. Usisite. Amina. Sawa, damu yako hatutadaiwa. Sikutishi, ila damu yako hatutafanya nini? Hatutadaiwa. Sawa? Nyosha. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba toba, ninaomba rehema. E Baba yangu na Mungu wangu, nimekukosea wewe peke yako, nimekutenda dhambi, nami ninatubu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe napiga nguvu za mapepo, ninanyonga hayo mapepo na majini, napiga katika jina la Yesu, nayatenganisha yanayomtumikisha ili kukaa kwenye dhambi, nayapiga katika jina la Yesu, napiga hayo mapepo, napiga hayo mapepo, nayavua, nayavua kwenye mwili, nayaondoa kwenye mwili kwa upepo wa kisulisuli, sawa sana jina la Yesu Kristo, kwa upepo wa mashariki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu. Nakushukuru, ninakukabidhi mtoto wako huyu, ni mali yako, ni mali yako peke yako, ni mali ya Bwana, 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 katika jina la Yesu. Simama kwa dakika moja, kuna kitu Mungu alinionyesha kwa dakika tu moja. Simama. Nataka niombe. Nilipata shida sana hii roho. Nikaenda bado ikawa nafanya kazi. Mungu akasema niombee siku ya leo. For 1 minute, yes. Bwana Yesu, ninapiga hiyo roho ya mauti kwa yule dada. Roho ya mauti naipiga na mamlaka, ndio. Na kupiga wewe roho ya mauti, na kupiga roho ya mauti wewe, wewe ndio wewe uliyetumwa, ndio wewe, wewe, wewe. Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha ya dada huyo, achia maisha ya dada huyo, achia, achia, ndio, achia hayo maisha yake, achia maisha yake hayo, achia maisha yake hayo. Hiyo roho ya mauti hiyo, mahali popote naikuja, mahali popote nakuja, roho ya mauti hiyo naiachia, naipiga, naipiga, naifyeka, naifyeka, msogezeni mbele, naifyeka hiyo roho ya mauti, naifyeka roho ya mauti, naifyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naifyeka. Haina mamlaka hiyo roho ya mauti, ikuachie. Naitenga iliyoingia kwenye mawazo, iliyoingia kwenye mawazo, iliyoingia kwenye mawazo. Roho ya mauti kimbia, kimbia haraka, achia, kimbia haraka, achia, kimbia haraka, achia. Mwachie huyu dada, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada, mwachie huyu dada. Wewe makata uliingia, makata uliingia, makata uliingia, na kupiga roho ya makata, napiga wewe makata, napiga kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, ndio mwachie soma yako. Naitenga katika jina la Yesu, naitenga katika jina la Yesu. Mama nisaidie kifua, shika, weka mkono kwenye kifua, kwenye kifua. Naitenga hiyo roho, naitenga hiyo roho, naitenga hiyo roho, naitenga hiyo roho. Kwenye kifua inaondoka, kwenye moyo inaondoka, kwenye roho inaondoka, ndani ya mwili inaondoka, ndani ya mawazo, ndani ya mawazo, ndani ya mawazo, ndani ya mawazo, iliyoingia kwenye mawazo, kwenye mawazo ndio, kwenye mawazo ndio. Achia, ndio, mwachie, mwachie, sio mali yako, katika jina la Yesu. Achia, kwa damu ya Yesu tunaifuta, kwa damu ya Yesu tunaifuta, haina mamlaka, isirudi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, lete mkono. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Asante kwa kunitenga na roho za mauti, na roho za kufa mapema, na roho yoyote ya mauti iliyoingia kwenye wazo, iliyotumwa kwenye wazo, iliyotumwa na ufalme wa kuzimu. Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninajitoa kwenye kila ufalme walioniingiza, ufalme wa Malkia, wa Malkia, wa Malkia, wa Malkia, roho ya Malkia naiachia, nayo iondoke, iondoke roho ya Malkia, umalkia wa kuzimu, kwa jina la Yesu.